Kocha wao mpya kutoka Afrika ya Kusini anaenda kama Manqoba Mngqithi. Kila mmoja kuna namna anavyolitamka hili jina.
Hatari.
Tuko hapa na Kizinga. Kwema? Kapteni.
Kwema ndugu yangu, naam. Nimefurahi sana. Kama kuna sehemu nimefurahi mimi jana. Yeah, nimefurahi kuona kocha mpya ametambulishwa.
Subiri kwanza. Anaitwa nani?
Bana jina lake gumu huyo bwana. Wengine wanahusisha na majina yale ya kutoka wapi huko kwa watu gani wale Wahadzabe.
Wadizabe wanasema kina Chaba hawa.
Bana mimi lile jina naitamka lile, ngoja niliangalie hapa.
Wewe unalitamkaje kwanza?
Mangba.
Nani?
Naitwa Mangba sijui nani.
Mamba.
Bana gumu lile.
Hilo la mwisho sasa.
Ile la mwisho bana nalo vile vile Mgoithi sijui.
Linatamkwaje?
Natamkwa Ngosi. Nani bana mimi siwezi jina.
Sasa wewe kocha wako utakuwa unamuhitaji.
Hapana. Mimi bana nitakuwa namuita kocha wa makombe, nisiwe mnafiki.
Basi.
Kocha wa makombe.
Kuhusu jina
Kuhusu jina hilo nitakapolizoea zaidi nitalitamka tu. Hakuna kinachoshindikana. Utofauti wa haya majina bwana, yaani ugumu wa hili jina la kocha wetu, kuanzia jina la kwake na jina la baba yake, kuna herufi imeingilia kati hapa, hii ndio inaleta utata.
kiu. Kuna ile kiu ya kwenye jina la kwanza
Sasa hii unajua zile herufi zote zinafuatana. Ukiangalia pale ipo katikati ile herufi moja, na huko kwenye jina la baba yake tena imekuja herufi tena hiyo hiyo. Kwa hiyo ile ndio inatuchanganya sasa, lakini tutaishi nayo.
wanamuita Manqoba.
Hatari basi, tunaona mambo hayo. Hatari.
Imekuwa surprise sana Kapteni, imekuwa surprise sana ambapo hata kwenu nyie mmediriki na kusema kwamba hii hata wachambuzi walikuwa hawaifahamu, kwamba watu hawakutarajia kwamba ni mapema kiasi hiki mtatambulisha kocha mpya, na surprise imefanyika, kocha mpya tayari ametua.
Salome mtaalamu huyu. Kwanza niwapongeze sana viongozi wa Young Africans, niwapongeze, lakini pia niipongeze idara ya habari ya Young Africans kwa namna pekee ambao wameamua kufanya mabadiliko makubwa sana. Lazima uweke heshima ya klabu, lazima uilinde brand ya klabu. Msimu uliomalizika kuna watu walijimilikisha mamlaka ya kuwa wanatoa taarifa za klabu. Mchezaji hajatambulishwa na klabu, tayari unamsikia mtu fulani kutoka kituo fulani anamtambulisha mchezaji kupitia peji yake. Na ukija kuangalia mwisho wa siku unaona ni kweli. Hichi kitu mimi nilikuwa sikipendi na kilikuwa kinaniumiza sana.
Lakini kwenye football ya kiepukiki hizi ni tetesi hadi nje zinafanyika.
Sawa, ni tetesi, lakini sio kila tetesi inaweza ikawa ni ya kweli. Lazima wakati mwingine klabu ilinde heshima, wakati mwingine klabu iweke misingi mizuri. Na kwa Young Africans, naamini Young Africans ndio timu pekee ambayo itakwenda kuvifanya hata vilabu vingine kufanya hicho wanachokifanya Young Africans kwa maslahi ya klabu, kwa maslahi makubwa sana ya kurasa za klabu. Wengi walikuwa wanamuhusisha kocha aliyewahi kufundisha Simba, Fadlu Davids.
Fadlu Davids
Lakini kwa mimi taarifa niliyokuwa nayo toka kipindi cha nyuma kidogo, nilipata taarifa kwamba lazima klabu iwe na usiri wa hali ya juu. Hakuna mchambuzi, hakuna mtu yeyote atakayejua Young Africans inamtambulisha nani, imemleta nani, imemuacha nani, mpaka itakapotoa taarifa yenyewe. Kwa hiyo nimependa kwa namna ambavyo wamefanya usiri na wamekuja kumtambulisha mwalimu ambaye wengi hatukujua ni nani, lakini wapo walikuwa wanasema ni Fadlu, lakini Young Africans wamekuja kutuletea mwalimu kutoka South Africa, mwalimu wa vikombe, mwalimu wa makombe. Yaani mimi niseme tu kweli kwa kocha huyu, japokuwa wengi wanasema sisi machawa, lakini lazima kitu ukione mwenyewe uangalie. Huyu ni kocha ambaye
umemfuatilia sasa hapo, unatupa details.
nimemfuatilia katika timu aliyokuwa anafundisha Mamelodi Sundowns. Ni timu ambayo asilimia kubwa sana alikuwa na vikombe. Amechukua vikombe, yani ni kocha wa vikombe. Yani can you imagine kwamba unamleta kocha ambaye amechukua vikombe vingi South Africa, tunakuwa naye kwenye ligi yetu. Bwana, huyu kocha mimi nikwambie Salome, tunawaomba bodi ya ligi na tumuombe Wallace Karia, kama alikuja na mpango mkakati wa kuhakikisha anadhibiti vile vitendo ambavyo havikuwa vizuri kwenye ligi yetu, aende akadhibiti na haki za utoaji wa tuzo za mwezi. Mimi nakuhakikishia kocha huyu mpya wa Young Africans, kama hatokuja kufanyiwa figisu figisu za utoaji wa tuzo, ataichukua tuzo yake ya mwezi atakapoanza kazi mpaka mwisho wa ligi, hakuna atakayechukua.
Yaani zote zitakuwa kwa upande wa
Atachukua kama hawakumfanyia, kama hawatamfanyia figisu, huyu kocha anachukua tuzo zote.
za
Yaani umetoka timu ambayo ni bingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Huu mafia engineer akafanya huu. Huu mafia Salome.
wananchi, mmepata kocha.
Salome, huu ni umafia viongozi wamefanya.
Na naamini kabisa kwamba lengo la viongozi wa Young Africans ni klabu bingwa barani Afrika. Kama unamleta kocha ambaye ana makombe, kocha ambaye ametoka timu ambayo ni bingwa wa klabu bingwa barani Afrika, unatuletea sisi wana Young Africans, maana yake ni nini? Kwamba unakwenda kuitengeneza Yanga ambayo lengo lake na tageti zake ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lengo ni kwenda kuchukua klabu bingwa barani Afrika. Kwa kutuletea mwalimu huyu, mimi nikwambie, huyu ni mwalimu ambaye amekaa na wachezaji wengi wakubwa, wakina Mokoena, umeelewa, wakina Shalulile, amefundisha wachezaji wazuri wakubwa. Sasa anakuja kukutana na baadhi ya wachezaji wetu na wengine ambao watakuwa wameongezwa. Mimi naamini atakwenda kutengeneza bomu kubwa sana. Lakini sio yeye tu peke yake, anakwenda kushirikiana na wale waliokuwepo, Mabedi, Morin.
Molini.
Unaweza ukaona tunakwenda kutengeneza bomu ambalo kiukweli likilipuka Afrika nzima itasimama. Tutakwenda kufanya kitu kikubwa sana barani Afrika.
Kapteni, baada ya Molini kukabidhiwa klabu ya Young Africans na mwenendo wake kwenye timu ilionekana kuanza kuimarika na kufikia hatua ya kuchukua taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Watu waliamini kwamba Molini sasa anatosha kupewa klabu ya Young Africans na kuiongoza kwenye msimu unaokuja 2026 2027. Molini alikuwa hatoshi peke yake.
Hapana, sio kwamba Molini alikuwa hatoshi. Sasa hivi soka la sasa hivi na mifumo imebadilika. Sio kama zamani unakuta yupo mwalimu mmoja na mwalimu msaidizi. Ukiangalia hata CV zao unaona kabisa CV ya mwalimu huyo hapa haimruhusu kuwa mwalimu mkuu, inamruhusu kuwa mwalimu msaidizi. Sasa hivi hakuna hivyo vitu. Yaani ni vile mtakavyokuwa mnahitaji nyinyi kufanya maboresho ya benchi la ufundi. Unaweza ukamuona Mabedi, CV zake ni za kuwa mwalimu mkuu wa Young Africans. Ukimwangalia Morin naye ni CV zake ni za kuwa mwalimu mkuu wa Young Africans. Lakini unaweza ukaona msimu huu unamalizika, tulikuwa na makocha ambao wana uwezo wa kuwa makocha wakuu kwenye timu yetu, walikuwa watatu, lakini mmoja akapewa nafasi ya kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo hichi ndo kitu ambacho kimenifurahisha zaidi kwamba sasa hivi soka limebadilika. Walimu wakuu wanaweza wakawa wengi, lakini mmoja akapendekezwa kuwa mwalimu mkuu. Kikubwa tu ni kutengeneza nidhamu, kuheshimiana na kuendelea kufanya kazi kwa umoja. Kila mmoja atatoa kile alichojaliwa kuwa nacho, naamini kila mchezaji atapata kutokana na kile ambacho atakuwa amefundishwa. Kwa hiyo kwangu mimi tunaye Morin, tunaye Mabedi, lakini pia tumeongezewa mwalimu mkuu kutoka South Africa, mwalimu ambaye ametoka kwenye nchi ambayo sasa hivi inamiliki kikombe cha klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo atakuja kutupa kitu kikubwa sana wana Young Africans. Mimi naamini tutegemee makubwa sana kutoka kwa mwalimu huyo, tutegemee makubwa sana
Waraka wa kocha tayari ametambulishwa mapema tu ikiwa ndio mpo kwenye dirisha kubwa la usajili. Inaenda kwa advantage pia kwa upande wa kikosi chenu cha Young Africans kuona kwamba kocha anaenda kuhusika kwa asilimia kubwa kwenye usajili Kizinga.
sana sana. Mimi naamini technical bench baada ya kuwa ligi imemalizika, kuna mapitio waliyapitia wakayafikisha mbele ya viongozi wa Young Africans. Lakini pia vile vile mwalimu mpya ambaye tayari ametambulishwa, naamini kutokana na namna ambavyo anaifahamu Young Africans, atakuwa tayari na yeye kuna silaha zake atakuwa ameziandaa. Naamini viongozi watakwenda kuzifanyia kazi, kwa sababu kocha aliyeondoka alipendekeza baadhi ya wachezaji na tuliona viongozi walikwenda kutuchukulia wale wachezaji, na wengine wamekuja wamefanya kazi vizuri, tumewaona wamefanya vizuri sana. Lakini naamini kama mwalimu huyu atakuwa amependekeza wachezaji baadhi wazuri, mimi naamini kabisa atakuja na wachezaji wazuri na wataenda kutupa kitu kikubwa sana. Mimi naiona Young Africans ya baadaye itakuwa ni Young Africans ya tishio sana. Yaani ile kauli ya GSM, kwanza Salome, mimi nilijiuliza kitu kimoja. Wakati tupo kwenye paredi pale tunafurahia, ilipigwa simu kwa Gharibu GSM, akatamka tena lile neno pale, mimi ilinipa faraja ujue. Akasema Yanga bingwa, maana yake yani mwakani tena. Lakini niko katika mpango fulani hivi wa ndani, alikama akasema bwana, tunakwenda kuzindua mpango unaosema Yanga tena mwakani. Engineer akasema tena mwakani, nikasema hapa hapa kuna kitu wanakitengeneza. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wameliachia ile bomu la kocha kiasi kwamba hakuna aliyekuwa anajua, mimi naamini tutegemee kuona wachezaji wazuri zaidi, ambapo kuna majina yatakuja kutangazwa. Mimi naamini watu watashika vichwa.
Kwenye usiri wa usajili kuna bwana mdogo anatajwa tayari amemalizana na Young Africans. Wanamuita Chuga Boy kutoka Fountain Gate FC aka Abushiri.
Yeah.
Najua umekutana na hii taarifa Captain. Unasemaje kuhusiana na usajili kama kweli itakuwa ni amemalizana na Young Africans?
Kwa kile kilichofanyika siku ya jana, kwa utambulisho ambao hatukuutegemea, mimi kwa sasa hivi niseme tu ukweli, mtu yoyote atakayesema huyu kasajiliwa, huyu kasajiliwa, mimi sitaamini.
Kwa sababu tayari kuna mpango mkakati wa usiri mkubwa sana ndani ya klabu. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, kama bwana mdogo atakuwa amesajiliwa basi itakuwa ni vizuri, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana, ni moja kati ya vipaji ambavyo tumejaliwa kuwa navyo. Bwana mdogo anajua, Junior Chuga anajua mpira sana. Kwa kama Young Africans watakuwa wamemchukua kumleta pale, na tayari tumeambiwa president ameongeza nafasi za usajili kwa wachezaji mpaka kufikia wachezaji 40. Kwa hiyo kama watakuwa wamemchukua yule mchezaji, mimi nitafurahi kwa sababu anakuja kwa walimu wakubwa watakaomfundisha. Bado umri wake ni mdogo, anahitaji walimu kama hawa wamfundishe vitu vingi sana. Tutapata wachezaji wazuri sana wa baadaye huko. Kwa kwangu mimi nimefurahi. Kama watamkuwa wamemsajili, nitafurahi zaidi, na kama wataongeza wachezaji wengine zaidi, mimi naamini kuna vifaa ambavyo vikija kutambulishwa, kama nilivyosikia mimi kwamba ziko taarifa kwamba president alisema sasa hivi hatofanya kama alivyofanya msimu uliomalizika, kuleta wachezaji wengi ambao baadaye hawakuwa na msaada. Kwa hiyo anatuletea, ukisikia mchezaji ametajwa, wewe Salome unamjua kwamba huyu anatoka nchi fulani, amecheza, hii ni mashine kweli, labda aje azingue mwenyewe. Lakini ukisikia ametajwa bwana mdogo yule kutoka pale nani yule pale, ile mashine moja ile kutoka pale mtoto wa Burundi yule, nani anaitwa yule? Girumugisha. Ukisikia Girumugisha ametajwa, wewe Girumugisha unakuwa unamjua.
Balaa lake unalijua.
Bala lake unakuwa unalijua. Ukisikia sijui fulani unajua huyu hapa kwenye michuano ya shirikisho amekiwasha, kwenye michuano ya klabu bingwa amekiwasha, unakuwa unamjua. Kwa mimi naamini viongozi watatuletea wachezaji ambao ni wazuri. Lakini nimetoa rai, mashabiki wa Simba, hakikisheni mnaendelea kuambia viongozi wenu, dirisha limefunguliwa, fanyeni usajili.
Mashabiki wa Simba tena.
Ndiyo, kwa sababu mashabiki wa Simba wamekuja kuungana na viongozi wao kusema kwamba ligi wangechukua kombe la NBC, lakini marefari ndo wamefanyaje?
Wamewakwamisha.
Wamewakwamisha. I say, fanyeni usajili ndugu zangu, dirisha liko wazi.
Lawama zisije kuwa nyingi.
Hatuhitaji lawama. Usitegemee Wallace Karia mwisho wa ligi akusaidie. Usitegemee refari akusaidie. Madhaifu ya marefari wetu tunayajua. Kila aliyeshiriki kwenye ligi yetu naye amepitiwa na marefari. Kila mtu amepitiwa, sisi tumepitiwa, tumeonewa alama 9, Simba ameonewa, kamati imethibitisha. Azam ndo kabisa wanataka kuhama ligi. Kwa hiyo tafadhalini fanyeni usajili, hatutaki malalamiko. Mimi naamini ukiwa na timu nzuri, umesajili vizuri, yani kwa namna yoyote, hata kama refa hataki, unamfunga tu mtu.
Klabu ambayo inatajwa kuenda kuondosha wachezaji wengi zaidi kwenye dirisha hili kubwa la usajili ni Young Africans. Takriban wachezaji 12 wanatajwa kuachwa na klabu yako Captain Kizinga. Hamuoni kwamba mnaenda kuanza project upya kabisa ya kujenga timu? Mtaweza kucompete na kuja na hiyo slogan kutimia ya mwakani tena?
Nani kajamulia mambo huyo?
Wapo wachezaji
Huyu aliyesema nani huyo kajiamulia mambo? Mimi nikuhakikishie Salome, viongozi wa Young Africans, yaani ukiona amemtoa mchezaji ambaye labda ni wa kimataifa, ana injury, labda wamemtoa pembeni kumweka mtu mwingine kwa sababu ya lile jeraha. Lakini mimi naamini kama kuna baadhi ya wachezaji watakuwa wameondolewa, sawa, watakuwa wameangalia ni nani anaingia na nani anatoka, sawa. Mimi sina mashaka katika hilo. Kama watawatoa hao 12, sawa, wawatoe, lakini watakao kuja wawe bora zaidi ya wale ambao tulikuwa nao. Mimi nitafurahi zaidi kwa sababu ni sehemu ya maboresho ya kikosi. Ndio maana tunasema msimu uliomalizika huu Young Africans imepata alama ngapi na imepata magoli mangapi? Ukirudi nyuma msimu ule Young Africans ilichukua ubingwa kwa tofauti ya alama ngapi, magoli mangapi? Kwa hiyo ile safu ya ushambuliaji ya msimu ule na msimu huu, msimu ule kule na msimu huu, unakuwa unaicompare Yanga kwa Yanga. Si umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi kama watawaondoa baadhi ya wachezaji sawa, watakao waleta kama watakuwa bora nayo sawa. Mimi nikwambie tu Salome ukweli, imani ya wana Young Africans ni kubwa sana kwa viongozi. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia msimu ambao tumeanza kuchukua ubingwa, Young Africans ilikuwa inaleta maingizo mapya na kutoa, maingizo mapya na kutoa. Kwa hiyo na ubingwa tunachukua. Kwa hiyo kama wataamua kutoa wachezaji wote wa kigeni na wakatuletea wengine wa kigeni wapya, mimi imani yangu ni kubwa sana, kwa sababu wale watakaokuwa wameondoka tutawaambia asanteni, wale watakaokuwa wamekuja naamini watakuja kutupa kile ambacho tunahitaji sisi.
Kapteni, nikikwambia sasa unitajie wachezaji ambao unaona hawa msimu tuliokuwa nao hawakuleta msaada wote, na hata kama timu sasa klabu kama klabu ikiamua hawa kuwapa thank you, utakuwa willing kabisa kusema kweli wamestahili kuondoka.
Wale ambao hawakutusaidia sana katika msimu huu, Ni wale ambao viongozi waliwatoa kwa kuwapeleka sehemu mbalimbali, kama kwa mkopo, kuwapeleka sehemu kadha wa kadha. Wale ni wachezaji ambao hawakuwa na wakati mzuri kwetu sisi, na ndio maana waliondolewa. Lakini mtu mwingine ambaye atatakiwa kupambana sana ni bwana mdogo yule kutoka Mali. Yule amefanikiwa kubaki kwenye kikosi, lakini wenzake wengi wote waliondoka. Wale walioondoka ina maana walishindwa kuwa na wakati mzuri kwenye klabu yetu. Katika wale ambao wamebaki, mimi niliyemuona ni huyo bwana mdogo ambaye ametoka Mali, ndugu yake na Diala. Yule ndo ameshindwa kuwa na wakati mzuri, ameshindwa kupata nafasi, umeelewa?
Buba
Buba amekuja dirisha dogo.
ndio tunaozungumzia hao sasa.
Sasa mimi nilifikiri labda tuzungumzie wale ambao wameanza mwanzo wote.
Wote kwa sababu tuko kwenye dirisha la kusafisha sasa hivi.
Sawa, lakini ukimzungumzia Buba amepata nafasi wakati gani? Amepata nafasi chache sana. Nafasi ni chache kwa sababu ujue kuna baadhi ya wachezaji unaweza ukamleta mchezaji. Je, amepewa nafasi ya kuonyesha kile alichokuwa nacho? Kama nafasi aliyoipata ni chache sana, mimi binafsi huwa sio mtu wa kuhukumu, siwezi kumhukumu. Kwa hiyo Buba kama alipata nafasi ya kutosha sana alafu akashindwa kuonyesha, basi na yeye anaweza akapewa mkono kwa hili tupishe. Lakini kama umepewa nafasi chache, basi unaweza ukapewa nafasi nyingine ya kuendelea. Mimi naamini technical bench wao ndo wana final say juu ya wachezaji ambao wanaondoka, juu ya wachezaji ambao wanabaki. Mimi nikuhakikishie Salome, kwa namna ambavyo nimepata taarifa za ndani, kikosi kinachoandaliwa,
Kwa namna mlivyopata taarifa za ndani.
I say, kwa namna nilivyopata taarifa za ndani kwamba ukianza utambulisho tarehe 12, Salome nikuhakikishie, tunakwenda na sisi pale Msimbazi, tunaenda kuyajaza. Tukishachukua ngao ya jamii, tunachukua ngao ya jamii tarehe 12 kwa kishindo, na sisi tunakwenda kushusha haja zetu pale Msimbazi, hilo hilo eneo la wazi, kwani wao wamekuja kujisaidia pale kwenye eneo lililojificha.
Kwa jamii hiyo. Pale eneo la wazi lile kapteni. Si wanasema pale kuna majani kapteni.
Sasa na sisi tutakwenda pale pale, kwa sababu hata vichochoro vipo. Tukishachukua ngao ya jamii, sisi tutakwenda pale na sisi kusherehekea vizuri na tutashusha haja zetu pale.
Kwa kikosi ambacho umesikia za ndani, una uhakika kwamba mnyama achomoki tarehe 12?
Ndio maana nimewaambia fanyeni usajili. Young Africans ikimaliza usajili, hatuhitaji lawama. Hatuhitaji lawama. Kiongozi unatakiwa wewe uambie watu wako. Kwa mfano ukimwangalia mwenyekiti wa Simba
Murtaza Mangungu.
alipaswa kuambia wanachama wao pale ambapo wamefanya mabadiliko. Hakuna mwanachama hata mmoja au shabiki ambaye anaweza kalaumu uongozi sasa hivi kwa namna ambavyo timu imefanya vizuri dakika za mwisho. Sawa, wote wameona maboresho waliyofanya viongozi dirisha dogo yamekuja kuleta impact, si ndio? Lakini dirisha kubwa walifeli kwenye usajili. Kila mtu anafeli kwenye usajili. Hata Young Africans kwenye dirisha kubwa kuna wachezaji tulifeli. Wewe unashindwaje kuambia ukweli? Lakini unakuja kuambia kwamba Simba tumelikosa hili taji kwa sababu ya marefa. Nani mnufaika kama sio wewe? Ukipiga hesabu kubwa aliyenufaika na marefa ni Simba kuliko timu yoyote. Serious kabisa.
Wanasema ni nyie.
Hapana.
Kila mtu anavutia upande wake kapteni.
Tukienda katika kamati ya masaa 72, wale ndio wamethibitisha, kwa sababu wao ndio wanakwenda kupitia matukio mbalimbali, si ndio? Wale wamethibitisha kwamba Simba ndio timu pekee ambayo imenufaika zaidi kuliko timu yoyote. Kwa mfano, Simba waliomnufaisha Simba wamefungiwa waamuzi takriban 4 au 3, tofauti na timu nyingine yote.
Young Africans kuna takriban waamuzi kama watano.
Sio watano.
Kapteni, hujafikiria?
Tuanze na mmoja, tuanze na mmoja mmoja. Mimi waamuzi ambao wamefungiwa kwa sababu ya kuinufaisha Young Africans, mwamuzi dhidi ya Namungo, mwamuzi dhidi ya Simba, line 1 yule, line 2 ayo nyuma goli Simba, si ndio?
Simba.
Haya, nitajie wewe mwamuzi mwingine nani?
Hebu tuanze sasa kuwachakata.
Mimi ndio maana nimekwambia Salome, ukiwapata njoo nifate. Mimi nakupata shilingi 50,000 Salome.
Kwa aliyenufaika sana ni Simba.
Simba mnufaika wa kwanza mechi ya Mashujaa, Arajiga alifungiwa kwa kuinufaisha Simba. Mwamuzi line 1 dhidi ya Young Africans pale Zanzibar alifungiwa kwa kumnyima nafasi Prince Dube. Mwamuzi dhidi ya Singida alifungiwa kawanyima penati mbili Singida, si ndio? Waamuzi watatu hao Simba amenufaika nao. Young Africans amenufaika na waamuzi wawili.
Young Africans waamuzi wangapi wamemnyima nafasi Yanga? Waamuzi watatu. Simba amenufaika na waamuzi watatu, ila Simba amenyongwa na waamuzi hawa.
Wawili.
Mwamuzi line 2 aliwanyima goli la Selemani. Mwamuzi aliyenyima penalti Elie Mpanzu dhidi ya Pamba Jiji. Hakuna wengine tofauti na hao. Young Africans waamuzi watatu dhidi ya Azam, penalti
Na Simba pia dhidi ya Azam kuna mwamuzi amekula na nini?
alikula
Alifungiwa.
kwa kuinyima
Aliwanyima Simba penalty dhidi ya Azam FC.
ile iliyochezwa Chamanzi. Hakuna alihukumiwa ile.
Alihukumiwa.
Haki ya Mungu. Basi hiyo bila bila.
Kwa wote mmenufaika.
Hiyo bila. Kwa hiyo wote sasa basi ndio hiyo bila bila. Kwa hiyo kama kuna kwa hiyo wewe upaswi kulia, andaa timu yako tukutane uwanjani.
Kwa hakuna vilio.
Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa wao kufanya ni kuiandaa timu vizuri. Wachezaji wale kwa wakati, walale kwa wakati, wachezaji wawe na wakati mzuri, wapate pesa zao, kile wanachokwenda kukipambania waende wakakipambanie, wakakuletee. Kwa mfano sisi viongozi wetu tuliwaagiza, nendeni mkahakikishe mnatuletea wachezaji wazuri, makocha wazuri, ili tuende tukachukua ubingwa. Na kweli walichokifanya ndio hicho.
Ndio mmeweza kukiona.
Tumeona makombe mbalimbali wanaleta. Asa wewe kama viongozi wameshindwa. Kuna kiongozi alisema ataifunga Yanga, mpaka anakaribia kuondoka madarakani hajachukua alama tatu dhidi ya Yanga.
Okay.
Michezo 8, alama 3 dhidi ya Yanga hajachukua.